Kilichoongozwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro cha kutathmini utekelezwaji wa NG-CDF katika maeneo ya miradi mbalimbali. Wabunge hao wameonyesha kuridhika na msingi wa NG-CDF katika kuimarisha maendeleo, huku wakiahidi kutumia fedha na rasilimali watakazopokea na serikali ya kitaifa vikamilifu.
Akizungumza kwenye ziara ya wabunge katika eneo bunge lake, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro alieleza kwamba utekelezaji miradi ya maendeleo kupitia mfumo wa NG-CDF katika eneo bunge hilo umeleta manufaa makubwa, ikiwemo kuleta nafasi za kazi kwa wakazi wa eneo hilo, akidai kwamba iwapo wabunge hao wangefanikisha mfumo huu, basi ungeleta manufaa zaidi katika matumizi ya hazina ya CDF.
We've been able to achieve optimal results with the little resources we have because we use labor-based here in Kiharu. All the work is done by locals. Even tiling is done by locals. And we took it as our prerogative to train our foodies on how to do tiling. We also trained Kiharu people on how to do professional painting so that we leverage on all the resources that we have. So all the works we've done in our schools, in our institutions, is done locally by local people.
Nyoro hata hivyo aliwaonya wabunge hao dhidi ya matumizi mabaya ya fedha hizo, akieleza kwamba mfumo huo unahitaji uaminifu kwani ubadhirifu wa fedha hautawezesha mfumo huo kunawiri, huku wabunge sasa wakipania kutumia mfumo huo kuwanufaisha wakazi wa maeneo bunge yao.
What the court stopped is called CDF. That law was made in 2003. Currently, we are not here courtesy of CDF. We are here courtesy of something called NGCDF. That is a totally different law. We are now in the process of entrenching it in the Constitution, not just from the Act. We are going to entrench NGCDF in the Constitution of Kenya.